Karibu kwenye Swahili Computer Learning Center, tukiendelea na somo letu la Microsoft Office ambapo leo tunakwenda kuanza Microsoft Excel. Hivyo kuwa pamoja na mimi mwezeshaji wako Fadhili Mzava. Na hatua ya kwanza tutakwenda kuangalia namna gani tunaweza tukafungua Microsoft Excel. Hii ni rahisi kabisa na inafanyika kwa kuja hapa chini kwenye start button, tuta click hapo, tutakuja kwenye all programs. Baada ya kufika kwenye all programs tuta scroll hapa kwenye scroll bar kuelekea chini, tutashusha chini tukitafuta Microsoft Office. Tutakwenda Microsoft Office kama unavyoona Microsoft Office hii hapo, na baada hapo tutakwenda kwenye Microsoft Excel moja kwa moja. Baada ya kuclick kwenye Microsoft Excel basi itafunguka hapo kama unavyojionea, na baada ya hapo tutakwenda kwenye blank workbook. Tunaposema blank workbook maana yake tunafungua kitabu ambacho hakijaandikwa chochote. Tunafungua kurasa ambazo hazijaandikwa chochote, ambapo ndani yake tutakwenda kufanya manipulation na kuona kwa namna gani Microsoft Excel inafanya kazi. Na kama unavyoona hapo, huo ni ukurasa wa Microsoft Excel. Hii hapa ni worksheet. Hii ni worksheet kama unavyoona hapa ni sheet namba 1, lakini pia vile vile kama nataka kuongeza worksheet nyingine nitaweza kuclick hapo alama ya jumlisha. Unaona kama unavyoona sheet imeongezeka, nimepata sheet mbili sasa. Lakini pia vile vile kama nataka kuongeza zaidi na zaidi na zaidi, basi ni kubonyeza hapo kwenye alama ya jumlisha, basi moja kwa moja zinakuwa zikiongezeka. Tukianza juu kabisa hapa tunaona kuna sehemu imeandikwa Book 1 Excel. Hii hapa inaitwa title bar. Ni title bar kwa sababu hapa ndipo linapokaa jina la hii workbook yetu. Na kama nilivyosema mwanzo, workbook ni kama kitabu ambapo ndani yake kuna kurasa ambazo kurasa hizo ndio hizi sheet. Tunaona sheet 1, sheet 2, sheet 3, sheet 3, kama vile kitabu kinavyokuwa na kurasa namba 1, namba 2, namba 3, namba 4 na kuendelea. Baada ya kuona hii title bar, upande wa kushoto hapa hii inaitwa quick access toolbar ambapo ndani yake kuna masuala ya kusave, kuundo na vitu vingine kama hivyo. Chini mwa hii quick access toolbar tunakwenda kuona home, insert, page layout, formulas, data, preview and view. Hizi ni tools ambazo tutazitumia, ambazo kila tools ina ribbon yake. Kwenye Microsoft Excel 2013 hizi ribbon zimejificha. Kwa hiyo ili kuweza ku view kuiona hiyo ribbon, basi uta click hapo kwenye home, itaonyesha ribbon ya home. Lakini pia vile vile kuja kwenye insert, ukiclick hapo kwenye insert itafungua hapo kama unavyoona insert ikiwa na vitu vyake. Page layout hivyo hivyo pia ukiclick itafungua hapo na kuonyesha vitu mbalimbali ambavyo vinapatikana kwenye page layout. Formulas hivyo hivyo pia, data, preview na view pia kama unavyoona hapo ribbon zake zinaonekana kabisa. Na baada hapo tunakuja upande wa kulia hapa tunapata kuona name box. Name box hii hapa ni sehemu ambayo inaonesha majina ya cells. Cell ni kitu gani? Cell ni pale ambapo column na rows zinakutana. Tunapozungumzia column ni hizi hapa ambazo zimepewa majina kwa alphabet A, B, C, D, E, F, G na kuendelea. Hizi ni columns, hizi zinatoka juu kwenda chini, ni column ambazo zinatoka juu kwenda chini. Lakini pia tunasema row ni hizi hapa ambazo zimepewa namba ambazo zenyewe zimelala kutoka kushoto kwenda kulia, au unaweza kusema kulia kwenda kushoto. Namba 3, 4, 5, 6 na kuendelea. Hizi zote ni rows. Kwa hiyo row na columns zinapokutana zinatengeneza cell. Cell ni hivi vibox. Kwa hiyo hapa kwenye name box hapa ndipo linatokea jina la hiyo seli. Kwa mfano hii seli ambayo ipo hapa active, tunasema active cell, jina lake kwa mfano hapa active cell yetu inaitwa C3, yani kwamba C3, C3 jina limejitokeza hapa.
Kwa mfano nikaja hapa nikabonyeza hapa hivi, hii ni J4, J4, kama unaona hapa jina limejitokeza. Kwa hiyo hii name box inatuonesha majina ya hizo cells. Kulia mwa name box tunakwenda kuona function bar. Hii function bar yenyewe ni pahala ambapo tunakwenda kuandika formulas na functions ambazo zenyewe zina matumizi makubwa sana katika Microsoft Excel, na vyote hivyo tutaviona katika video zetu zinazofuata. Yeah. Na baada ya kuona function bar, twende chini kabisa ambapo tumesema hapa ndipo kuna sheet, na kama nilivyosema mwanzoni ya kwamba katika hizi sheet tunaweza tukaongeza sheet kwa kubonyeza alama ya kujumlisha, kwa kubonyeza alama ya jumlisha ambayo ipo hapa. Tukija kushoto tunakutana na scroll bar. Scroll bar ambayo hii inatuwezesha kuweza kumove kutoka juu kwenda chini, kutoka chini kwenda juu moja kwa moja hapa kama unavyoona, juu kwenda chini, chini kwenda juu. Lakini pia vile vile tuna scroll bar nyingine kama unavyojionea. Hii ni scroll bar ambayo ipo chini. Hii inatusaidia kuweza kumove kutoka kushoto kwenda kulia, kulia kwenda kushoto, kushoto kwenda kulia mwa page yetu. Na hapa tunapata kuona vitu vyote ambavyo tumepata kuelezana kuhusiana na sehemu mbalimbali za Microsoft Excel. Hii ikiwa ni kama summary kwa ufupi ikionyesha sehemu mbalimbali za Microsoft Excel. Nipende kuwakaribisha katika video inayofuata ambapo tutakwenda kuangalia ni kwa namna gani tunaweza tukatumia formulas, tunaweza kutumia functions ili kuweza kufanya mahesabu mbalimbali au mambo mbalimbali kwa kutumia Microsoft Excel. Nikumbushe kusubscribe, lakini pia usisahau pia kuweka alama ya dole gumba kama video hii itakuwa imekufunza jambo lolote. Tukutane kwenye video inayofuata.